Eyo, mambo vipi Tanzania? Ni leo baada ya uzinduzi wa kampeni za Chama cha Mapinduzi CCM katika kata ya Kamachumu, ambapo tumewasikiliza wagombea wetu akiwepo Mheshimiwa mgombea udiwani Mheshimiwa Ledgar Peter Chonde, lakini bila kumsahau mbunge ambaye ni mgombea kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM Mr. Bitegeko. Sasa hapa tumeweza kupata mke wa Mheshimiwa Chonde. Shikamoo.
Marahaba.
Tunakuona leo katika jukwaa ukiweza kumwombea Mr. Kula. Ni kitu gani unakiweza kukitegemea katika watu wa Kamachumu?
Watu wa Kamachumu na waamini kwa sababu mme wangu ni mchapakazi. Kwa hiyo naamini kwa kipindi cha miaka 5 aliyowatumikia, naamini wakimuongezea mingine 5 atafanya mambo makubwa zaidi.
Sawa, wewe tumekuona ukiweza kumwombea Mr. Chonde aka Mr. wako Kula. Nadhani wewe unamjua vizuri Mr., si ndio?
Ndio.
Au ulikuwa unampamba kwa sababu ni Mr. Lakini sio hivyo. Wewe kwa wewe ulikuwa unamuelezea kutoka moyoni na kutoka uchapakazi wake au ilikuwaje?
Hapana, wewe unamuonaje kwani?
Sisi tunakusemea wewe kwa sababu tumekuona mama ukipiga magoti, lakini sisi kama waandishi tukaona ni vyema tukakufika wewe mama.
Wewe unamuonaje? Wewe unamuonaje?
Mimi namuona Chonde ni mtu sahihi katika kata ya Kamachumu, lakini
Sasa mimi nakwambia ibada njema inaanzia nyumbani.
sawa
Mme wangu ni mchapakazi kuanzia nyumbani, kwenye familia, watoto wake, mke wake, mpaka kwa jamii. Nahisi anakubalika kwa watu walio wengi.
au sio? Tutegemee nini? Kwa sababu tunajua wewe ni mke wake, na bahati nzuri kama ni ahadi upo nyuma yake, akiahidi pale kitu kama ameweza kukisahau, na hisi wewe una sehemu ambapo unaweza kuwa una note unaandika, ukifika nyumbani ambia Mister, unakumbuka uliahidi hivi, unakuwa. Kwa hiyo wakati utakapofika una haki ya kumkumbusha, si ndio?
Tegemea mambo makubwa pale ambapo ameteleza kidogo kwa miaka 5 iliyopita. Naamini tutegemee makubwa zaidi kwa mengine yajayo yanafurahisha. Na ninaamini ataenda kuwafanyia wanakamachumu mabadiliko makubwa.
Wewe kama wewe unamuasa nini sasa Mr. Chonde mwenyewe?
Ninachomwasa ni kwamba aendelee kama alivyo. Ni mwanaume mwenye moyo mzuri, mwanaume shupavu na anajiweza, anajua kucontrol mambo yake. Kwa hiyo ninachomshauri aendelee hivyo hivyo alivyo, kuwasikiliza watu wa chini, watu wa saizi ya kati, watu wa juu yake, wakubwa kwa wadogo, aendelee kuwasikiliza. Hilo ndio jambo litakalompeleka juu zaidi.
Asante.